Angalia PerfectoTV for the latest trending news, music, fashion and sports.
Tuzizi Godzilla jana salimtolea povu ndugu yetu mwingine Nay wa Mitego ambaye yuko katika promotion ya ngoma yake mpya inaitwa Mikono Juu. Zila akasema hivi,
No, I was just kidding. He's my friend. Ila mbaya kile wimbo mbaya. Mbaya. Wimbo mbaya.
tusikitike jamani kidogo.
Hello?
Mzee baba, shwari kwema huko?
Niambie. Kwema, naongea na nani?
Ndugu yako wa damu kabisa anayekupenda anaitwa Soudy Brown.
Nakusikia kwa mbali sana Soudy Brown Mbeya.
Wapi hiyo mzee baba Nay wa Mitego?
Naelekea maeneo ya Tabata hivi, niambie.
Ah, huko ndo anakaa Godzilla.
Kivipi yani?
Ah, si Shilawadu wanasema kwamba umepaniki baada ya Godzilla kusema nini nini nini.
Nimpaniki wapi? Umesikia nimeongea wapi nimepaniki? Kuhusu nini kwanza?
Yeah, si ile comment yake aliposema kwamba eti nikwambie sijui eti ngoma yako mbaya.
No, kwa nini upaniki mtazamo mtu anapotoa mtazamo ule ambao anauona yeye? Umeelewa? Huwezi kupanic. Utakuwa sio mtu ambaye unafanya kitu kwa ajili ya watu wengi. Mimi nafanya kitu kwa ajili ya watu wengi and then mimi najua watu wangu nao waimbia wanataka nini. Umeelewa? Na ndio maana sasa hivi tunavyoongea labda Mikono Juu ndio wimbo ambao sasa hivi umekuwa unalia kila sehemu, unalia kila pande. Mimi najua watu wangu wanataka nini. Alafu kizuri hakipendwi na kila mtu. Huwezi, yani ukiwa unapanic vitu vya design hiyo, wewe utakuwa sio mfanyabiashara au sio mtu ambaye unafanya kitu kwa ajili ya watu wengi, na unapeleka kitu kwenye watu wengi, sio kila mtu atapenda mzee. Mimi nishai kutoa mziki gani, tulivyotoa mziki gani, walitokea wasanii wanne walisema nyimbo mbaya, idea tumekopi, sijui kali kwenda karibu, vitu kibao. Lakini mwisho wa siku ndio ulikuwa wimbo mkubwa kuliko wimbo wote. Ilikuja mimi nikatoa na kula ujana. Kuna wadau wakubwa wa mziki waliniambia hii nyimbo haiwezi kwenda cause sio style yako, lakini ndio wimbo ambao ulivunja rekodi ya mziki gani. So na enjoy maybe kusikia hicho ambacho amekizungumza, labda angeisifia ningeshangaa kidogo.
Angesifia ungeshangaa. Kwa nini?
Labda ningehisi unajua nyimbo ikiwa kila mtu anasema nzuri nzuri, au kitu umefanya kitu kila mtu anasema kizuri kizuri, inawezekana labda kidogo kikawa kina matatizo. Lakini nirudi tu kwenye kauli moja kwamba kizuri hakipendwi na kila mtu, asikwambie mtu, yaani dunia nzima. Yesu mwenyewe alipingwa, Mungu mwenyewe kuna watu wanamdisi Mungu. Sasa nitakuwa mimi Nay wa Mitego nimetoa ngoma kubwa, alafu mwingine anasema sio nzuri. Ni mtazamo wake, lazima ukubali mitazamo ya watu, lakini angalia wengi wanasema nini. That's all.
Kwa hiyo una maana kwamba Godzilla ni kelele za chura, hazimzuii tembo Nay wa Mitego kunywa maji.
Niambie na Bitito.
Ngoma gani ya Zila unaipenda?
Nini?
Ngoma gani ya Godzilla unaipenda?
Nataka ngoma nzuri, napenda nyimbo zake nyingi tu. Labda tu niseme kitu kimoja, mi nimemaliza. Mi this time nipo kwa ajili ya kufanya kazi. In short ni kwamba sipo kwa ajili ya kupigishana kelele. Mi naomba tuipokee tu kama ni comment yake. Kama mmeamua kuipokea na kuizungumzia, basi tupokee kama ni comment, kama watu wengine wanavyo comment. Lakini sio muda wa mi sipo kwa ajili ya kiki sasa hivi. Sipo kwa ajili ya kutengeneza drama, sipo kwa ajili na nipo kwa ajili ya kupushi ngoma yangu ifike sehemu, mziki wangu uwafikie mnaotaka uwafikie. Unajua, unaweza kuwa una familia ambao unajua kabisa familia yangu nikiwapikia wali maharage siku hiyo inakuwa kama sikukuu. Alafu akija mgeni akisema wewe unaitesa familia yako, kwa nini usiwape pizza au baga? Wakati pizza au baga itawaumiza. Umenielewa? Watu vitu hawajawahi kuvisikia, lakini familia mimi ndo naijua, nimeamua kuwapelekea pilau, kuwapikia pilau ambapo najua ndio sherehe kubwa na ndio chakula chao wanachokipenda kuliko chochote. Waache wale. Wewe ukiwa kama mgeni, basi embu tulia na wewe ujifunze vitu.
Hivi Zila amewahi kutoa ngoma mbaya?
Hapana, mimi siwezi kuwa jaji wa muziki wake. Siwezi kuwa jaji wa muziki wake. Sijawahi kufikiria labda kama kuna nyimbo mbaya, kwa sababu ni msanii mzuri, ana mashabiki wake.
So labda mimi niseme mimi napenda muziki mzuri, ijapokuwa siwezi kusema mimi shabiki wa msanii fulani, msanii fulani, napenda muziki mzuri. So kila msanii ana mashabiki wake.
Mzee baba, au Zila amekulipizia uliposema kwamba pengo la Zila ni Billnass?
Pengo lako lizibiki, siku hizi anazibika tu. Pengo la Zila ni Billnass. Pengo la Zila ni Billnass.
Nashukuru labda kwa kuwa na akili ya haraka haraka, so si shangai. Nadhani ni wakati ambao ameamua ku revenge, so ndio maana nikasema hivi, kizuri hakipendwi na wote, lakini sometimes unaweza ukaongea kitu huku nafsi yako inakusuta, umenielewa?
Ndio.
Unajua maelfu ya watu wakisema ndio, wawili watatu wakisema hapana, unapokea kama mitazamo yao, lakini pia hao waliosema hapana unaangalia ushaikuwa na tofauti nao gani mwanzoni. Lakini mimi niliongea ukweli, umenielewa? Mimi niliongea kile ambacho nakiona na watu wanachokizungumza mtaani. Hilo nadhani ndio linaloendelea. Ameamua ku revenge, lakini huku kwake sio ku revenge. Nimechukulia kama mtazamo wake, lakini kwa mtu mwenye akili timamu akikumbuka ngoma yangu ya Moto atakuwa anajua ni nini kinaendelea.
Pengo lako lizibiki, siku hizi anazibika tu. Pengo la Zila ni Billnass. Pengo la Zila ni Billnass.
No, I was just kidding. He's not friend. Ila mbaya akili ya wimbo, mbaya. Mbaya. Wimbo mbaya.
U-Heard.
For more exclusive kutoka PerfectoTV, subscribe kwenye YouTube. Na pia unaweza kufollow PerfectoTV on Instagram na Perfect Crispin on Twitter, Instagram na Facebook.